Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Karibu mpenzi mtazamaji wa Zumaridi TV katika kipindi cha Maandiko Yanaua, Neno Anahuisha. Kipindi hiki ni mahususi kwa ufafanuzi wa maandiko yaliyofungwa. Naitwa Teresia Faraja, lakini studioni leo siko peke yangu. Nina mgeni mtumishi wa Mungu, atajitambulisha yeye mwenyewe. Ninajua atakueleza mengi kuhusiana na kipindi hiki juu ya ufafanuzi wa maandiko, na ana mengi kwa upana na kwa urefu na kwa kina kabisa kwako wewe mtazamaji wa Zumaridi TV pamoja na mimi mtangazaji wako. Kwa hiyo ana mengi, naomba uendelee kusikiliza. Najua kuna kitu utavuna kupitia mtumishi wa Mungu ambaye yuko studio leo. Karibu.
Asante mtumishi wa Mungu Teresia Faraja. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mwinjilisti, mchungaji na pia mtume wa Bwana. Kwa majina yangu naitwa Tumaini Barnabasi, pengine unaweza ukaniita Tumaini Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwa sababu aliyenifanya basi nifike studio leo kwa ajili ya kuja kukuletea habari njema, neno la Mungu, basi ndiye Zumaridi aliyenifanya hivi, aliyeniwekeza kama cha uinjilisti na ualimu na uchungaji na utume, kwa kwamba unaweza ukaniita Tumaini Zumaridi, mamlaka Mungu chini ya jua. Asante.
Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu, asante kwa maelezo yako. Mpenzi mtazamaji wa Zumaridi TV, nikukaribishe tena na uendelee kukaa na kuangalia kipindi hiki, kwa sababu kupitia kipindi hiki najua unaweza kufunguliwa wewe mwenyewe na familia yako na ukoo wako na taifa lako pamoja na kabila lako. Kama mtumishi wa Mungu alivyojitambulisha kwamba yeye ni mtume, ni mwinjilisti, ni mwalimu, na pia anaenda kueleza kwa upana na urefu kama nilivyotangulia kukwambia juu ya maandiko yanaua, neno anahuisha. Uwe makini, na ninajua kipo kitu unachokwenda kukipokea siku ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Basi kitu cha kwanza namshukuru Mungu wa Zumaridi, ni yeye aliyeziumba mbingu nazo nchi, Mungu aliyejaa uwezo na nguvu na mamlaka, kwa kunipa kibali kuwepo studio ya Zumaridi, mamlaka Mungu chini ya jua. Ujio wangu basi ni kwa habari ya neno la Mungu. Ili jambo ni la faida kwa watu wote na mimi pia nikiwemo, kwa sababu ili jambo basi nataka kwamba tulisikilize kiupana na kwa undani zaidi kwa habari ya neno, na neno ndio ufalme. Ukikosa neno basi umeukosa ufalme. Na wengi sana watu watumishi mbalimbali na watu mbalimbali basi wanautafuta ufalme, na watu wengi sana ambao wanautangaza ufalme. Basi kwa leo tunakuomba kwamba utege sikio lako usikilize neno la ufalme wa Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii, mwinjilisti, mtume na mchungaji, ambaye ametunikiwa zile karama kutoka kwa mtumishi Zumaridi ambaye ametumwa na Mungu chini ya jua kuja kutangaza habari njema za ufalme wa mbinguni. Basi tu msikilizaji na mtazamaji, popote pale ulipo, basi nakualika tu kwa wakati huu na kwa saa hii ukae makini kabisa. Kama umekaa kwenye sofa, kwenye kochi la kawaida, kwenye stuli, basi ukae kabisa, ina maana kwa makini umsikilize Mungu anazungumza nini juu ya maisha yako siku ya leo. Kwa sababu Mungu ametuumba chini ya jua hapa kwa ajili ya kumtukuza yeye, tumtambue Mungu aliyetuumba, Na pia tuishi maisha ya kumtambua Mungu tukiwa hapa duniani. Basi ukifika wakati basi Mungu anapotuhitaji kurudi katika ufalme wake, basi tukiwa tumeisha mjua Mungu, tumempokea Mungu tukiwa chini ya jua. Basi hizi habari basi nataka kwamba kuwafungua watu, kwa sababu Mungu amekuja, yuko ndani ya Zumaridi, na pia ametoka ndani ya Zumaridi, amenituma nikuletea habari njema za ufalme wa mbinguni. Na hizi habari njema ni watu wengi sana ambazo wanazitafuta. Inawezekana kwamba umetafuta habari njema ufalme wa mbinguni hujaipata. Basi kwa siku ya leo basi nakuomba usikilize kwa makini sana. Basi hiki kipindi kinaelezea kwamba maandiko yanaua ila neno la uisha. Ina maana gani sasa kwamba andiko la ua ila neno la uisha? Inamaanisha kwamba kumbe Biblia imefungwa, kwa sababu ingelikuwa kwamba iko wazi kisingelikuwepo kitu kinachoitwa kuuisha. Inamaanisha kwamba kimefungwa, ila kinatakiwa kwamba kifunguliwe, na anayeuisha ni Roho wa Mungu. Na kama kwamba basi Roho wa Mungu anauisha, na maana kuna kitu kimefungwa, na ndio maana kwamba ndiyo mada kuu ya kipindi hiki. Basi naomba kwamba usikilize. Watu wengi sana, nitaanzia kwenye mada ambayo ni ndogo sana ili nikufungue kidogo, kwamba kwa wakati huu tunamsubiria Yesu jinsi ilivyoandikwa Biblia, maandiko. Nikutolea mfano jinsi ilivyoandikwa maandiko kwamba Yesu tunamsubiria siku za mwisho atakuja, na tena atakuja na mawingu, na kila jicho litamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu. Hilo ni andiko, ila hilo andiko walitumia maneno kuliandika. Pia yale maandiko usipoelewa kwamba Mungu alikuwa anamaanisha nini, basi utayasoma jinsi yalivyo na utayaelewa jinsi ulivyoyasoma, lakini ile maana halisia ambayo Mungu alikuwa anamaanisha ndani yake, usipopata maana ya ufafanuzi, ile maana yake ndiyo neno, ile maana yake ndiyo kuuisha. Kwa kwamba basi hiyo maana ndiyo watu tunaitafuta makanisani, lakini hatujaipata. Lakini kwa wakati basi tumempata Mungu, ameshuka chini ya jua. Basi umsikilize huyo Mungu basi ambaye ni Mungu wa Zumaridi, akufafanulie leo maana ya kuja kwake mwana wa Adamu juu ya mawingu. Hilo andiko ni unabii ulitabiriwa na manabii wakizungumza. Kitu cha kwanza taanzia kwamba Yesu kabla ya kuanza kutenda kazi, manabii walitabiri kwamba kabla ya kuja siku yake Bwana atamtuma mtumishi wake Eliya kwenda kuitengeneza njia ya Bwana. Kwenye Agano la Kale, kitabu cha Malaki 4 ukianzia mstari wa 4 kinazungumza, ni unabii wanatabiri manabii, lakini hawakuzungumza kwamba atakuja nani, walitabiri wao. Walipoendelea kutabiri, hilo lilikuwa ni fumbo. Walitabiri kwamba yuwaje Eliya. Sasa Eliya wakati anamtabiri Yohana, anamtabiri Yesu, Eliya alikuwa ameishaondoka. Eliya alikuwa yuko mbinguni, kwa sababu Eliya na Yesu aliyetangulia kutenda kazi ni Eliya. Eliya ni wa Agano la Kale, Yesu ni wa Agano Jipya. Lakini walimtabiri, Malaki alimtabiri nani? Yesu. Sasa unaangalia kwamba ule utabiri jinsi ulivyokuja kuwachanganya Waisraeli, na kitu ambacho kiliwachanganya ni watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanamtafuta Mungu makanisani, kwenye masinagogi. Walikuwa wakiusoma ule unabii, ule utabiri, wakaanza kufundisha kwamba Bwana atakuja.
Kwa sababu walisoma ule unabii wakashindwa kuelewa maana au lugha ya Mungu ilikuwa inazungumzaje kuhusiana na huo unabii. Walisoma jinsi kilivyo wakashindwa kupata ufafanuzi. Na ndio maana yeye Eliya, roho ya Eliya iliposhuka, ilishuka roho ya Eliya ikauvaa mwili wa Yohana. Kwa sababu roho haonekani, hawakumuona, ila maandiko waliyaona, waliyasoma, waliyaona maandiko kwa sababu yalikuwa yameandikwa, walitabiri. Sasa roho sasa wa kutenda kazi, kutimiza ule unabii, alipokuja hawakumuona. Sasa kilichowachanganya Waisraeli wamkatae Yesu kupitia ule unabii, kupitia yale maandiko, walienda kulinganisha maandiko kwamba mpaka aonekane Eliya, wakidhani kwamba Eliya atakuja na huu mwili. Hawakuelewa kwamba lugha ya Mungu, Mungu anazungumza nini. Kwa kwamba Waisraeli walichengana na unabii na maandiko, waliangalia maandiko kwa sababu yaliandikwa, wakachengana na utendaji au na lugha ya Mungu. Mungu alikuwa anamaanisha nini? Mungu alimshusha Eliya, roho ya Eliya aliishusha ndani ya nani? Ya Yohana. Akahubiri, akaitengeneza njia ya Bwana, akamtengenezea Yesu mapito ya utendaji wa kazi. Angalia kitu ambacho kiliwachanganya wakamkataa Yesu. Walimkataa Yesu kwa sababu ya kuiangalia yale maandiko. Mungu alipomaliza Yohana kutengeneza njia, Mungu alishuka moja kwa moja akauvua mwili wa Yesu, akaanza kutangaza habari njema za ufalme wa mbinguni. Hawa Waisraeli wakabaki kuiangalia maandiko, unabii wa maandiko. Walikwama kwa sababu walikosa roho wa kuwafafanulia kwa wakati huo. Walikuwa wakidhani kwamba jinsi ilivyoandikwa maandiko kwamba Eliya atashuka kutoka mbinguni, atashuka kabisa kimwili. Yeye Mungu alikuwa anamaanisha kwamba roho ya Eliya itashuka, na maana ule utu wa ndani utashuka. Wale Waisraeli wakaangalia utu wa nje, na maana Eliya atashuka na mwili wake. Na kwa wakati huu sasa ni kitu gani ambacho kinatufundisha? Si kwamba walikomea manabii au Malaki kutabiri. Alipotabiri Malaki, alimaliza Malaki. Eliya akashuka kwenye mwili wa Yohana, akamaliza kazi. Mungu akashuka ndani ya Yesu, akaanza kutenda kazi. Wakamkataa watu kwa ajili ya kuangalia maandiko jinsi yalivyoandikwa, na ujio wa Eliya ukachengana na maandiko, kwa sababu yeye Mungu naye ana lugha yake. Wanadamu wakaangalia lugha yao ambao jinsi walivyosoma maandiko, wakadhani kwamba ndivyo lugha ya Mungu ndivyo ilivyo. Wakachengana na Mungu. Mungu akaanza kutenda kazi ndani ya nani? Ya Yohana. Akamaliza, akaingia ndani ya Yesu. Basi na leo kwamba nataka kwamba nikufungue kitu kimoja. Yesu alipotaka basi kutoweka ulimwenguni huu au duniani hapa, wanafunzi wake walimuuliza, wakamwendea kwa faragha. Kitabu cha Mathayo 24 ukianzia mstari wa kwanza, hizo habari utaziona. Wanamuuliza kwamba tunaomba utuambie mwisho wa dunia na kuja kwako mwana wa Adamu. Aliwaambia kwamba basi hayo mambo yote, kwamba hakuna mtu wa kuambia kwamba ufalme wa mbinguni uko kule. Akawaambia kwamba basi naomba msikilize kwa makini, kuja kwake mwana wa Adamu hakuna mtu aijuaye saa wala muda, lakini basi kuna mwanzo wa mambo hayo yote. Akazungumza kwanza, kwa sababu ufalme utaondoka kupigana na ufalme, na taifa kupigana na nini? Na taifa. Anazielezea zile habari. Basi nao yote ni mwanzo wa utungu. Na akasema kwamba kwa sababu dalili ya hayo mambo yote, upendo wa wengi basi utapoa. Basi nakuomba tu kwamba mtazamaji, Na unayenisikiliza unisikilize kwa makini sana. Nimeanzia huku ili upate kunielewa kiundani zaidi kwamba anatoa unabii tena Yesu kurudi kwake chini ya jua, kama jinsi walivyotoa unabii kuja kwake Eliya chini ya jua. Eliya walimtolea unabii manabii wa zamani, Malaki alimtolea unabii Eliya kuja kwake chini ya jua. Na Eliya alikuja si kama walivyokuwa wanaelewa wanadamu, alikuja tofauti kabisa. Na Yesu alitabiri kuja kwake kurudi chini ya jua. Alitabiri kwamba mtamuona mwana wa Adamu akija juu ya nini? Ya mawingu. Hilo ni andiko limeandikwa kitabu cha Mathayo 24, ukianzia mstari wa kwanza mtiririko unatiririka mpaka mwishoni utakutana na hiyo habari kwamba mtamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu, kila jicho litamuona na kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa. Ina maana jinsi andiko jinsi lilivyoandikwa, usipopata maana ya wingu kwamba Roho wa Mungu atakuja juu ya mawingu, usipopata ile maana, na maana andiko litakuwa limekuua, au pengine litakuwa kwamba limekufunga, utashindwa kuchanganua kwamba Mungu anamaanisha nini. Kwa kwamba ukumbuke kwamba Mungu ana lugha yake. Kwa Eliya ilishuka roho na roho haionekani, ilishuka roho ikauvua mwili. Wanadamu wakaanza kuangalia mwili, wakashindwa kuangalia roho ya Eliya iko ndani ya mwili wa Yohana. Na alipomaliza Yohana, Yesu akaanza kutenda kazi akiwa na Mungu ndani yake. Alipomaliza Yesu akatabiri na yeye kwamba siku za mwisho atakuja tena kuja kulichukua kanisa. Sasa angalia kwamba kinachorudi sasa ni roho. Kama kwa Eliya hakurudi Eliya na mwili wake, ilirudi roho ya Eliya, na maana ulirudi ule utu wa ndani ambao unaenda mbinguni. Ilirudi roho ikakaa ndani ya mwili wa Yohana. Na Yesu alipotabiri kwamba atarudi siku ya mwisho, kumbuka kwamba inarudi roho inakaa ndani ya mtu. Sasa kwa watu wengi sana tunautafuta ufalme wa mbinguni kwa kuangalia unabii, jinsi manabii walivyotabiri, akiwemo na Yesu, kwamba Yesu aliutabiri ujio wake wakati wa mwisho, kwamba siku za mwisho kila jicho litamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu. Lakini kumbuka kwamba wingu katika ulimwengu wa kimwili linaonekana kabisa, wingu katika ulimwengu wa kimwili. Sasa katika ulimwengu wa kiroho wingu linatufundisha nini? Katika ulimwengu wa kiroho wingu kama wingu lina maana yake. Wingu kwamba Mungu alikuwa anamaanisha nini? Kwamba siku za mwisho mwana Adamu mtamuona akija juu ya mawingu. Wingu kiroho, mtazamaji na mtumishi wa Mungu popote ulipo unaponisikiliza, nataka nikuelezee maana ya wingu au maana ya lugha ya Mungu. Maana yake alikuwa anamaanisha nini kwamba tutamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu? Kumbuka kwamba kinachorudi ni roho, sio mwili. Na maana kurudi kwake Yesu inarudi roho kama ilivyorudi roho ya Eliya ikauvaa mwili wa Yohana, na ndivyo atakavyorudi Yesu. Na maana unarudi ule utu wa ndani ambaye ni roho ya Yesu inauvaa mwili wa mtu, na ndio maana kwamba imerudi ile roho imeuvaa mwili wa Zumaridi kibiblia au kiroho. Wingu, kitu cha kwanza, wingu waga linatembea limebeba maji, na maji kiroho ni neno, na neno huyo huyo ni Mungu. Na ili umsikilize Mungu, Mungu anakaa ndani ya mtu. Huwezi ukamsikiliza Mungu yuko ndani ya gogo. Unamsikiliza Mungu akiwa ndani ya mtu. Mungu anamtokea mtu, roho ya Mungu inakaa ndani ya mtu. Mungu anaanza kuzungumza na wanadamu akiwa ndani ya mtu. Sasa kiroho wingu linasimama kama mtu, kwa sababu neno ni maji kiroho, na neno unalipata likiwa ndani ya mtu, na maana Mungu anakaa ndani ya mtu, na maana Mungu anaanza kuzungumza akiwa ndani ya mtu, na maana kupitia kule kuzungumza Mungu Ndani ya mtu. Yale maneno sasa unayasikiliza kutoka ndani ya mtu, na maana Mungu anazungumza akiwa ndani ya mtu. Yale maneno ukiyapokea, umempokea Mungu. Na bila ya mtu yale maneno huwezi ukayasikia. Unayasikia yale maneno au sauti ya maneno ikitoka ndani ya kinywa cha mtu, na maana Mungu anakaa ndani ya mtu. Na ndio maana yeye akatolea mfano wa wingu kwamba wingu linatembea limebeba maji. Ili mvua upate kupata maji ya mvua, sharti kitu cha kwanza litangulie liwepo wingu. Wingu linazunguka lina maji ndani yake. Ndio kwamba upate maji ya mvua, sharti wingu liwepo. Basi likiyeyuka lile wingu, basi inatokea mvua, maji ya mvua. Na yale maji ya mvua yanatoka ndani ya wingu. Na wingu waga halikai sehemu moja, waga linazunguka zunguka. Mvua inaweza ikakaa Mwanza, ikanyesha, lile wingu linatembea linafika Morogoro, linanyesha. Inanyesha mvua Morogoro kwa sababu wingu linatembea likiwa na maji. Inafika Morogoro, inanyesha mvua kwa sababu yale maji yanatoka ndani ya wingu. Na ndio maana Mungu alichukua hiyo picha ya wingu kwamba hizo wanadamu wakitazama wingu watajifunza kwamba wingu waga linatembea limebeba kitu gani ndani yake. Wingu waga linatembea ndani yake limebeba maji ambayo ni mvua, maji ya mvua. Na maji kibiblia ni neno. Sasa ili tulipate neno sasa, lazima Mungu akae ndani ya mtu ili tulipate neno, tuhubiriwe neno. Kwa kwamba unabii uliotabiriwa na Yesu kwamba mtamuona mwana wa Mungu akija juu ya mawingu, lugha ya Mungu, yeye Mungu alitumia wingu, lakini tafasiri yake Mungu alikuwa anazungumzia mtu, kwa sababu Mungu anakaa ndani ya watu. Ili Mungu apate kuenea mataifa yote, ahubiriwe mataifa yote, kwa sababu mwanadamu na yeye waga na miguu anatembea. Mungu akikaa ndani ya mtu, mtu atahubiri Mwanza na atatembea, ataenda Sengerema. Anafika Mungu Sengerema kwa sababu yule mtu ametembea, na maana anatembea na Mungu akiwa ndani yake. Akifika Sengerema pale ataitisha mkutano wa neno la Mungu, atahubiri Mungu akiwa ndani ya mtu. Akimaliza mhubiri kuhubiri neno la Mungu wilaya ya Sengerema, Roho wa Mungu atamsukuma kwamba naomba unipeleke Dar es Salaam. Atafika Mungu Dar es Salaam akiwa ndani ya mtu. Yule mtu atasafiri mpaka atafika Dar es Salaam. Atafika pale Dar es Salaam, ataitisha mkutano wa neno la Mungu. Ataanza kuzungumza Mungu akiwa ndani ya mtu kwa ajili ya watu, basi kuwaokoa na dhambi zao. Lakini Mungu anawaokoa wanadamu akiwa ndani ya mtu. Na ndio maana yeye Mungu alitumia kwamba lugha kwamba atakuja juu ya mawingu, na maana atakuja juu ya mtu. Wingu kibiblia tafasiri yake ni mtu. Wingu linatembea na mwanadamu anatembea. Wingu lina maji, na Mungu kibiblia maji ni neno, na neno unalipata likiwa ndani ya mtu. Mungu anakaa ndani ya mtu, unalipata nini? Neno. Hiyo ndio tafasiri ya kibiblia au tafasiri ya mwongozo wa Roho Mtakatifu kutuelimisha kwamba hapa Mungu alikuwa anamaanisha nini, kwamba tutamuona Roho wa Mungu akija juu ya mawingu, tutamuona Roho wa Mungu akija juu ya mtumishi. Na ndio maana Isaya, kitabu cha Isaya 61 anazungumza kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwatangazie habari njema wanadamu. Na Yesu alienda Nazareti pale alipolelewa, akapewa chuo cha nabii Isaya, akatafuta pale palipoandikwa kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Alikuwa anamaanisha kwamba Roho wa Mungu yuko juu ya nani? Ya Yesu. Kwa kwamba Roho wa Mungu anapokaa juu ya mtu inamaanisha kwamba swala kwamba na maji yako juu ya wingu, yako ndani ya wingu. Kwa sababu Mungu anapokaa ndani ya mtu, sharti neno la Mungu litatoka ndani ya mtu kwa ajili ya kusikiliza watu wanaolisikiliza. Ili maji tuyapate, sharti yale maji yatoke ndani ya nini? Ya wingu. Kwa kwamba kwa tafasiri ya kwamba watu wanasubiria Yesu atakuja mawinguni. Na maana kama umefundishwa hivyo mtazamaji, au kwa mtu awaye yote anayenisikiliza kwa kipindi hiki cha Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Basi uelewe kwamba tafasiri yake ni hii, kwamba unaposikiliza kwamba Yesu atakuja mawinguni, sio kwamba atakuja kwenye wingu hili la kimwili. Mungu anazungumzia mambo ya roho. Anapoongelea kwamba Yesu atakuja juu ya mawingu, na maana roho ya Yesu itakuja juu ya mtu ambaye atakayependezwa naye. Anakaa ndani ya mtu, anaanza kutangaza habari za ufalme wa mbinguni. Najua kwa wakati utakuwa umefundishwa mafundisho mengi tofauti tofauti, ukifundishwa likiwemo na ili andiko la kwamba tumsubirie Yesu atakuja mawinguni. Na kama umefundishwa kwa jinsia, ujue kabisa kwamba umepotea, na tena bado utakuwa umesimama hujaanza kutembea kuusogelea ufalme wa mbinguni. Basi kuanzia leo, Roho anayezungumza na wewe kupitia mtumishi wa Mungu Tumaini Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, basi ufunguliwe kupitia tafasiri hii, kwa sababu anatafasiri ni Roho wa Mungu. Anatupa maana ya wingu. Wingu ni mtumishi wa Mungu, maji ni neno, wingu ni mtumishi wa Mungu, maji ni neno, na neno linatoka ndani ya mtumishi wa Mungu ambaye ameteuliwa. Ili neno basi linatoka ndani ya mtumishi wa Mungu Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Limekaa ndani ya Zumaridi, likatoka ndani ya Zumaridi, likakaa ndani ya mtumishi wa Mungu ambaye unayemsikiliza kwa wakati huu. Kwa sababu bila ya Zumaridi Mungu kaa ndani yake, haya maneno nisingeyapata ili niyalete mbele yako. Nimeyaleta haya maneno kwa sababu Mungu yuko chini ya jua, yuko ndani ya Zumaridi, na maana yuko juu ya wingu ambaye ni mtumishi wa Mungu Zumaridi. Na maanisha kwamba kwa kifupi sasa mvua sasa imenyesha, na ndio maana tumepata maji ambayo ni neno la Mungu. Huwezi ukapata maji kama wingu alikuwepo, lazima wingu liwepo ndio upate maji. Na kwa sasa tumeipata hii neema ya tafasiri kwa sababu Mungu yuko chini ya jua, yuko ndani ya Zumaridi. Kwa kifupi kwamba wingu ambalo lilikuwa linazungumziwa kwamba siku za mwisho mwana Adamu tutamuona akija juu ya mawingu, siku za mwisho tutamuona Roho wa Mungu akiwa juu ya mtumishi wa Mungu aliyependezwa naye. Hiyo ndio tafasiri yake. Lakini watu wengi natumaini au najua kwamba tumekailishwa maandiko sio neno. Ukumbuke kwamba yeye Mungu ni neno. Mungu anaweza akazungumzia miba, Mungu anaweza akazungumzia papai, Mungu anaweza akazungumzia nyoka, ukadhani kwamba wewe ni nyoka. Aliweka hivyo vitu uvitazame kimwili, uje katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Nitatolea mfano mwingine kwamba Biblia imeandikwa kwamba Adamu ni wa kwanza kuumbwa. Naomba unisikilize kwa makini kwamba Adamu ni wa kwanza kuumbwa, na pia alifanikiwa kuzaa watoto wawili tu akiwa ndani ya Edeni. Na wale watoto wawili wa kwanza alikuwa ni Kaini, wa pili ni Abeli. Lakini jinsi Biblia ilivyoandikwa kitabu cha Mwanzo 3, ukianzia pale, tukianzia tu kwamba 3 mstari wa kwanza mpaka pita mstari wa 16 pale utazikuta hizo habari zinaongelea kuhusu Adamu. Imeandikwa kwamba yule mtoto mkubwa alimuinukia mdogo wake akamuua. Na alipomuua mdogo wake alibaki mtoto mmoja na wazazi wake wawili ndani ya Edeni. Lakini Mungu akamtokea Kaini akamwambia kwamba Kaini, kulikoni, mdogo wako yuko wapi? Kaini akamjibu Mungu kwamba mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Mungu akamwambia Kaini, umefanya nini? Umemuua ndugu yako, kwa sababu damu inalia kutoka katika ardhi. Mungu akamwambia, kwa sababu yafanyayo Kaini, umelaaniwa na ardhi imelaaniwa, na hata kama ukiilima haitakupa mazao. Kaini akalia kwamba Mungu, adhabu yangu imekuwa ni kubwa, ichukuliki. Basi na tena sasa Mungu akamwambia kwamba utakuwa mtoro na utakuwa na kikao duniani. Kaini basi akamlilia Mungu na akasema kwamba sasa Mungu, na kila atakayeniona basi ataniua. Basi Mungu akamwambia kwamba basi nitakutia alama wewe Kaini, atakaye kuona asije akakuua. Hilo ni andiko limeandikwa jinsi ninavyolielezea. Basi aliwekewa alama. Ukitiririka, ukiendelea kusoma, inaelezea hiyo habari kwamba Kaini alijiepusha na uso wa Bwana, akakimbilia nchi ya Nodi, akakaa mbele ya Edeni, kwa sababu ile nchi ya Nodi ilikuwa iko mbele ya Edeni, akakaa kule. Maandiko yanaendelea kuzungumza kwamba Kaini alimjua mke wake akiwa nchi ya Nodi. Sasa swali sasa kwako au na kwangu nezungumza na kwako wewe unanisikiliza, kwamba tuulizane kwamba kama Adamu ni wa kwanza kuumbwa na akafanikiwa kuzaa watoto wawili, jinsi mujibu wa maandiko yalivyoandikwa, hawa watoto waliwazaa Kaini na Abeli. Basi alipokufa mdogo akabaki mkubwa. Mkubwa sasa alimtoa wapi mwanadamu wa kumwoga? Sasa niliwaambia kwamba Kaini alikimbilia nchi ya Nodi, akaenda akaoa kule na akazaa mtoto akamwita kwa jina la ule mji Enoko. Sasa swali kwamba yule mwanadamu kama Adamu wa kwanza kuumbwa alitoka wapi? Hapo ndio unagundua kabisa kwamba maneno maandiko yamefungwa, na ndio maana tukapewa roho wa kufungua mafumbo ya Mungu. Haya mafumbo ya Mungu yangelikuwa yako wazi, roho asingelikuwepo. Amekuwepo roho kwa sababu ya mafumbo ya Mungu yamefumbwa, na ndio maana tukapewa roho wa kuyatafasiri. Kama unanisikiliza, naomba utege sikio lako kwa makini, kwamba unaposikia kwamba Kaini alikuwa ni mwanadamu wa kuumbwa jinsi unavyoisoma Biblia, sivyo? Kuna kuumbwa kiroho na kuumbwa kimwili. Kuna kufa kiroho na kufa kimwili. Na ndio maana Yesu alipomwambia Nikodemo kwamba usipozaliwa mara ya pili hauwezi ukaurithi ufalme wa mbinguni, Nikodemo akamuuliza kwamba yawezekanaje mtu mzima tena kurudi tumboni mwa mama yake akazaliwa mara ya pili? Na maana Nikodemo alibaki kimwili juu ya maandiko sasa, lakini Yesu alikuwa anaongelea ule utu wa ndani wa roho. Kwa hiyo inatakiwa kwamba uzaliwe mara ya pili upate kurithi ufalme wa mbinguni. Nikodemo akabaki kuangalia ule utu wa mwili. Na ndio maana kwamba unapofundishwa kwamba Adamu wa kwanza kuumbwa, huo ni mwili. Kumbuka kwamba kinachoenda mbinguni ni roho, mwili hauendi mbinguni. Na Mungu anaposhuka chini ya jua anakuja kuifundisha roho, kwa sababu inayotenda dhambi ni roho. Inayoenda mbinguni ni roho, ule utu wa ndani. Kwa kwamba unaozungumziwa kwa Adamu ni ule utu wa ndani. Adamu ni mtumishi wa kwanza kufunuliwa na Mungu, sio mtumishi wa kwanza kuumbwa kimwili. Kimwili alikuwepo, ila ni wa kwanza kufanyaje? Kupewa agano na Mungu. Kaini ni mtoto wa kwanza wa kiroho. Abeli ni mtoto wa pili kuinuliwa ndani ya huduma ya Adamu. Hawa ni kanisa la Adamu, kwa sababu mwanamke ni kanisa, bibi harusi ni kanisa, bwana harusi ni mchungaji akiwa na Mungu ndani yake. Kwamba tafasiri ya ile andiko sio kwamba Adamu ni wa kwanza kuumbwa kimwili. Adamu ni wa kwanza kuumbwa katika ulimwengu wa kiroho, kama alivyokuwa anamwambia Yesu Nikodemo, kwamba kinachotakiwa kwamba kiongee na Yesu ni roho iliyomo ndani ya Nikodemo itakaswe kwa neno kwa upya, kwa kwamba kilichokuwa kinaongelewa juu ya bustani ya Edeni ni agano la Mungu na Adamu. Na maana Adamu alifunga mkataba na Mungu akazaliwa kiroho, na maana akaumbwa kiroho, ili watu basi kuwageuza roho zao wamgeukie Mungu, wamtukuze Mungu kupitia Adamu, wamjue Mungu kupitia Adamu. Kwa hiyo kwamba hawa ni kanisa. Hawa watoto Kaini na Abeli ni watoto walioinuliwa ndani ya huduma ya Adamu. Unaposikia kwamba Kaini alikimbia nchi ya Nodi akaenda kuoa kule, wanadamu walikuwepo, na nchi kuitwa nchi lazima kuna watu. Kama hakuna watu, lazima kuna jangwa, lazima litaitwa pori.
Iliitwa nchi na maana kuna watu ambao walikuwa wanaishi, watu walikuwepo wengi wakati Adamu anatokewa na Mungu. Alienda kuoa, alienda kufungua kanisa. Mwanamke ni kanisa kiroho. Habari zinazoongelewa kwenye Biblia ni za kiroho. Kinachoenda mbinguni ni roho. Mungu anapozungumzia anazungumzia utu wa ndani, kwa sababu mbinguni zinaishi roho. Nenda kuhukumiwa ni roho. Kwa hiyo Mungu anaongelea utu wa ndani, kwa kwamba Kaini alijitenga na injili ya Bwana au agano la Bwana, alimkosea Mungu akiwa chini ya mzazi wake ambaye ni Adamu. Akajiepusha alipogundua kwamba na makosa, akajitenga, akaenda akalianzisha kanisa lake, akafungua kanisa lake. Unaposikia kwamba mtoto akazaa mtoto, imani ilizaliwa ndani ya lile kanisa au ndani ya lile eneo, ndiyo maana yake. Ila kama umefundishwa kwamba Adamu ni wa kwanza kuumbwa, hapo ndipo, na ndio maana unasema ndani ya studio kwamba ni kipindi cha ufafanuzi wa maandiko yanaua, ila neno la uisha. Kwa wakati huu kwamba tafasiri yake ndiyo itakao kuuisha, utang'amua kumbe Mungu anaongelea utu wa ndani, sio utu wa nje. Ukifundishwa kimwili, na maana ile roho yako hata kama ikifa kwa wakati huu itakuwa haijamjua Mungu, itakuwa kwamba umefundishwa ule utu wa nje, itakuwa kwamba ufundishwe utu wa ndani, ile maana ndio utu wa ndani. Nitatolea mfano mwingine kwamba Yesu alikuwa anatoka sehemu, akapita njiani, akauona mti, alikuwa na njaa, akatamani kwamba akachukue tunda ale, lakini alikuta ule mti hauna matunda, ni majani tupu. Sasa angalia kwamba sasa Mungu ana haja gani na kuzungumza na mti? Na maana mti hauendi mbinguni, kinachoenda mbinguni ni roho ya mwanadamu. Na ndio maana Yesu akasema kwamba yeye ni mzabibu wa kweli. Yesu hakuwa ni mti. Alifananisha jinsi maisha ya mzabibu unavyoishi, aishi yeye chini ya jua na wanadamu akishikamana nao. Na ndio maana aliwaambia wanafunzi wake kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Na maana ule mtu ulikuwa anaongelea lugha ya kiroho, sio kwamba alienda akakutana na mtu huko kando kando na njia. Njia, ule mtu ulikuwa nje na njia ya Mungu. Ulikuwa sio mti kama mti. Mti ni mtu. Na ndio maana Yesu akasema kwamba shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya mti. Mtu usiozaa matunda wafaa kukatwa na kutupwa motoni. Na maana mwanadamu chini ya jua anasimama kama mti. Matunda ni tabia ya mtu. Na ndio maana Yesu akasema kwamba mtamtambuaje mtu aliyeokoka? Kwa matunda au kwa matendo yake. Matendo yake ndiyo matunda. Kwa kwamba Yesu hakulani mti kabisa huo wa kimwili. Alilani huduma ilikuwa imesimama. Ni imani ambayo alitamani kwamba akasikilize maneno ya ufalme wa mbinguni. Akaikuta ile imani haina mafunuo ya Mungu, inafundisha kimwili kabisa. Sio kwamba Yesu aliulani mti, aliilani imani kwamba ikiwezekana Mungu hii imani isiendelee kuwepo, ikafa kabisa kupitia tamko, kwa sababu aliyeilani ni Mungu ndani ya nani? Ya Yesu. Sasa watu wanafundishwa makanisani kwamba aliulani mti. Hapana, aliilani imani, na imani bila ya mtu haiwezi kusimama imani. Aliilani ile imani, na maana alimlani mtu ambaye alikuwa amesimama na ile imani. Kumbuka kwamba naendelea kukupa tafasiri kwa siku ya leo, kama kukufungua siku ya leo, lakini tutaingia kiundani kwa siku nyingine. Nitatolea mfano mwingine, nasimamia kwenye maandiko na maana yake, kwa kwamba maana ya Yesu ule mti aliilani imani, sio kwamba alilani Yesu mti. Mti hauna dhambi, kenye dhambi ni mtu. Na maana yule mtu alikuwa anahubiri watu, anawapotosha akidhani kwamba anawapeleka kwenye njia ya Mungu, na ndio maana kwamba ule mti ulikuwa nje na njia. Na maana yule mtu alikuwa anahubiri yuko kinyume na Mungu, na maana alikuwa nje na njia ya Mungu. Kwa watu wanafundishwa kwamba Yesu alilani mti. Hapana, alilani ile imani ilikuwa chini ya mtu. Kwa mtazamaji, tunaendelea kutoa mafundisho tofauti tofauti na tafasiri tofauti tofauti. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati Kimeandikwa hivi 22 mstari wa 6, kiota cha ndege kikitukia njiani chenye makinda au chenye mti wowote au juu ya ule mti, basi kuna makinda au kuna kiota, basi na ndani yake kuna koo ameatamia yale makinda. Biblia inatueleza kwamba, inazungumza kwamba usimtwae yule koo pamoja na makinda. Sharti umwache yule koo aende zake, lakini makinda waweza kuyatwaa na kuyachukua ili siku zako zifanikiwe. Kwa msikilizaji, iloandikwa usipopata maana ya kiota, maana ya mti, maana ya makinda, maana ya koo, ukifundishwa hivyo na ukalisoma hivyo, na maana utakuwa bado hujamjua Mungu au neno la ufalme wa mbinguni utakuwa bado hujalijua. Na maana upishani na mtu ambaye haji kanisani maadamu anajua kusoma, na yeye akilisoma analiacha jinsi lilivyo, na wewe unaenda kanisani umeokoka, unalisoma unaliacha jinsi lilivyo, na maana haupishani naye. Kupishana naye kunakuja kwa jinsi gani? Kwa jinsi hii, yeye akilisoma ataelewa kwamba Mungu alikuwa anamaanisha ni mti kabisa ukiwa njiani, lakini Mungu alikuwa na lugha yake kwamba alikuwa anamaanisha kwamba mti ni imani. Kwenye njia ya wokovu unakutana na imani, kwenye njia mti ni imani, na bila ya mti ndege hawezi akatengeneza kiota. Anatengeneza kiota kwa sababu mti ameuona mti upo. Kitafasiri maana yake kwamba mti anasimama kama mtu. Bila ya mchungaji kanisa haliwezi likawepo. Anasimama kwanza mchungaji, anatafuta eneo la kufungua kanisa. Na maana kwamba unatangulia mti ndipo kanisa linakuwepo. Anatangulia mtu ambaye ni mti ndipo kanisa linakuwepo. Kanisa linasimama kitafasiri ya kiroho ni kanisa, lakini yeye Mungu anatumia lugha ya kiota kwamba na kiota bila ya mti hakiwezi kukasimama. Kinasimama kiota, umetangulia mti. Mti kibiblia ni mtumishi anasimama, ndipo kanisa linasimama. Akianguka mtumishi na kanisa linaanguka. Kwa kwamba aliyaongea Musa kitabu cha Kutoka 22:6, kiota cha ndege kikitukia njia kwenye mti wowote njiani unapopita, kanisa likitokea njiani limesimama, lakini liko kinyume na mapenzi ya Mungu, kama Yesu alivyokutana na imani ambayo wameandika kwamba ni mti, kwamba naye mama ndege ameatamia mayai, usimtwae yule kwa pamoja na makinda. Mama ndege ni mchungaji, kwa sababu bila ya mchungaji waumini hawawezi wakawepo. Huyo ndio ni mama ndege au ni koo, amewatamia waumini. Na maana makinda ni waumini ndani ya dhehebu, lakini hawawezi wakawepo waumini pasipo kuwepo mchungaji, na anakuwepo mchungaji ndipo kanisa linasimama. Likisimama kanisa na waumini wanakuwepo, lakini wao waumini wako chini ya mchungaji. Ndio kwamba mama ndege ameatamia makinda. Makinda ni waumini ndani ya dhehebu au ndani ya kanisa. Lakini Mungu alitumia lugha ya kwamba ukikutana na mti njiani, ule mti una kiota na ndani yake kuna makinda, na ndani ya makinda kuna ndege amewatamia. Ye Mungu akaweka hilo ni fumbo, usipoelewa. Kama jinsi unavyonisikiza, kama umelisoma hilo andiko, unaweza ukachukua Biblia yako pale ulipo, popote ulipo, unafungua kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 6, utazipata hizo habari. Kwa Mungu alikuwa azungumzii mti na kiota. Kibiblia alikuwa anazungumzia kwamba kiota ni kanisa, mti ni mchungaji aliyetengeneza kanisa, makinda ni waumini aliyowakusanya kwa ajili ya kuwatangazia habari njema ya ufalme wa mbinguni. Kwa kwamba mchungaji huwezi ukamvunjia kanisa lake kwa kumwambia kwamba twende, Mungu yuko huko anaponya, aweze akaliacha kanisa lake. Lakini muumini anaweza akaliacha kanisa lake akaja akabadilisha kanisa jingine, lakini mchungaji hawezi. Na ndio maana Mungu akaandika hivi, umwache kwa aende zake, umwache mchungaji aendelee, kwa sababu mchungaji huwezi ukamhubiri anajihesabia haki kwamba ametumwa na Mungu.
Lakini makinda waweza kuwachukua, makinda waweza kuwashuhudia habari njema ufalme wa mbinguni, ukawakomboa, ukawaleta kwenye neema ya Mungu, na wakifa wanaurithi ufalme wa mbinguni. Hivyo ndicho Mungu alikuwa anamaanisha kwenye kitabu cha Kutoka 22 kuanzia mstari wa 6. Ila alitumia lugha ya mti na kiota. Alitumia kwamba unapotazama mti na kiota na ndege ujifunze. Kwa kuwa mwanadamu anaweza Mungu akaongelea ndege au akaongelea makinda. Kanisa analiongelea kwa mfumo wa kiota, kwa sababu kiota kinatengenezwa ili waheshimu watu. Sio kwamba kanisa unaitengeneza ili waumini waokoke waje ndani ya kanisa, lakini hawawezi wakakaa bure pasipo kuwepo na mchungaji. Anakuwepo mchungaji ndipo na wao wanatulia. Akianguka mchungaji na wao wanafanyaje? Wanaanguka. Kwa kwamba ukikuta kwamba zebu lolote limeatamia watu lakini liko nje na nje ya Mungu, basi usishughulike na mchungaji. Ndivyo Mungu alikuwa anamaanisha, shughulika na waumini. Unaweza ukawakomboa, kwa sababu yeye anajihesabia nini? Haki. Na ndio maana Yesu akasema kwamba ni heri ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa sababu mchungaji anajihesabia kwamba yeye amesoma na anaijua Biblia, hauwezi ukamtoa, hawezi akavunja kanisa aje afanyeje, ajiunge kwenye kanisa la neema ya Mungu. Hawezi, atajihesabia haki na atakaa humo humo. Lakini waumini basi unaweza ukawaokoa wote wakabadilisha dhehebu na wakaja kwenye neema ya Mungu. Sio kwamba Yesu aliwakuta wanafunzi wako kwenye dini zao akawafundisha, lakini wanafunzi wa Yesu waliokoka kwa shingo upande, walimwamini Mungu ndani ya Yesu kwa shingo upande, kwa sababu walikuta kwamba wamefundishwa mafundisho. Si kwamba wakuu wa dini waliowafundisha wanafunzi wa Yesu wote waliokoka. Waliokoka wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa chini ya makuhani au chini ya viongozi wa dini, walitokamo wakina Petro, wakina Yohana, walikuwa chini ya. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 17 ukianzia mstari wa 9, wakati wanatoka mlimani, Petro na Yohana na Yakobo walimuuliza, mbona waandishi na Mafarisayo husema yuwaje Eliya kwanza? Yesu akamwambia kwamba ndivyo ilivyo, lakini nawaambieni kwamba Eliya amesha kuja, lakini wasimtambue. Na maana inamaanisha kwamba Yesu alichukua gharama ya kuwaelimisha, aliwakuta wamefundishwa, lakini waliowafundisha wanafunzi wa Yesu walikataa kumwamini Yesu, lakini waliofundishwa hao wanafunzi wa Yesu hao ndo wakamwamini nani? Yesu. Na maana wale waliowafundisha wanafunzi wa Yesu, wale Masadukayo na Mafarisayo, walikataa kumwamini Yesu kwa sababu walikuwa wanajihesabia haki. Lakini wanafunzi wa Yesu ambao waliwakuta kwamba wako chini ya dini ya Mafarisayo na Masadukayo, wao walimwamini Yesu kwa uharaka kuliko makuhani, walijihesabia haki. Na ndio maana wanafunzi walimuuliza, mbona waandishi na Mafarisayo husema kwamba yuaje Eliya kwanza ndipo mwana wa Adamu anakuja? Kwa sababu kwamba lilikuwa ni fumbo. Na kwa wakati huu sasa kwamba mtu kumwamini kwamba Mungu yuko chini ya jua anatenda kazi, anapambanua haya mafumbo, huwezi ukaamini haraka haraka. Lakini na kuhabarisha kwamba Mungu yuko chini ya jua, yuko ndani ya Zumaridi, na ndio maana amekuja kuyafumbua haya mafumbo yote kupitia haya kwamba jinsi nilivyotiririka kwa mtiririko. Nimeanzia kwamba habari za unabii kuja kwake Eliya. Israeli walisubiria kwamba Eliya atashuka na mawingu, lakini tafasiri iliwachenga. Eliya akaja katika roho, wao wakabaki kimwili. Walibaki kimwili kwa sababu tafasiri yake hawakuelewa kwamba Mungu alikuwa anamaanisha nini kilugha ya kimbingu. Akawachenga, akaja akamaliza kazi, mwana wa Adamu akaanza kutenda kazi. Na wanafunzi walimuuliza kabisa kwamba mbona wewe unasema wewe ndiye, kwa nini waandishi hutufundisha kwamba mpaka aje Eliya kwanza ndipo mwana wa Adamu anakuja? Na kweli wakuu wa dini waling'ang'ania hilo, na ndio maana wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu, hawakukosea kwa sababu walikuwa wamefundishwa hivyo. Na sana kwa wakati watu wamekalishwa kwamba Yesu atakuja mawinguni, wale wanafundishwa kimwili. Lakini nikuambie kwamba wingu ni mtumishi wa Mungu, kama nilivyokupambanulia mara ya kwanza. Roho ya Yesu imeisha shuka, iko ndani ya Zumaridi anayetenda kazi, anafungua watu, anaponya watu, anatenda ishara zote. Kama kufungua, Yesu alitengeneza maji kuwa divai, kwa sababu yeye aliyetengeneza maji kuwa divai yuko ndani ya Zumaridi, na Zumaridi ameshatengeneza maji kuwa divai. Musa alibadilisha maji Kuwa damu, kwa sababu aliyebadilisha maji ni Mungu ndani ya Musa, na Zumaridi amebadilisha maji kuwa damu, kwa sababu ni yule yule aliyemtumia Musa yuko ndani ya nani? Ya Zumaridi. Kwa hiyo amekuja kwa upya tena na yafungua mafumbo yaliyofungwa. Kwa kwamba kwa kifupi tu kwamba watu wengi tunautafuta ufalme wa mbinguni, lakini bado hatujaupata, lakini tumepata neema. Kwa hiyo unayenisikiliza kwa leo, nisikilize kwa makini. Na hizi habari uliza popote unapoabudu, uulize haya maneno kwamba je, uulize popote nilipopita, uanzie hata kwa Adamu, uulize kwamba kama Adamu wa kwanza kuumbwa, je, huyu mtoto wake alipokimbia nchi ya Nodi alienda kuoa mwanadamu, yule mwanadamu aliumbwa na nani? Kama Adamu wa kwanza kuumbwa, hapo utagundua kwamba kumbe
Alizaliwa na nani?
alizaliwa na nani yule mwanadamu kule nchi ya Nodi. Hapo ndo unagundua kabisa kwamba kumbe Mungu anazungumzia kiroho, ule utu wa ndani unaenda mbinguni, lakini makanisani tunafundishwa utu wa nje ambao huendi mbinguni. Unaposikia kwamba tunda ni neno la Mungu, tunda au ni mtu au ni tabia za mtu, kwa kwamba roho haili tunda. Sasa kama Yesu alienda kuangalia mti aone tunda, wakati roho haili matunda ya kimwili, na maana roho inakula neno la Mungu, ila mwili unakula tunda la nini? La kimwili. Kwa kwamba kuna utu wa ndani na wa roho. Sasa makanisani watu wanafundishwa utu wa nje, mfano kama kufunga, kwamba mtu anaambiwa kwamba afunge kimwili wakati mwili hauendi mbinguni. Inaenda mbinguni ni roho ya mwanadamu imetenda dhambi. Kwa hiyo inatakiwa kwamba roho ifunge kuwaza mabaya, sio mwili ufunge kula. Kwa sababu kwamba unapokula chakula unaenda chooni, unakunya. Kama ni dhambi tayari umeshaitoa dhambi, lakini Mungu anakuambia kwamba utubu. Sasa ndio maana kutubu ni kwenda kunya chooni au ni kutubu kabisa kwamba kutoka ndani ya roho. Kwa sababu unapokila chakula kama umekula nguruwe, kwamba usile nguruwe, na maana umeila nguruwe, umeenda chooni tayari umeitoa sasa, na maana sasa dhambi sasa umemaliza. Lakini unaweza ukaila nguruwe na dhambi ukawa nayo, na unaweza ukaila nguruwe na dhambi usiwe nayo, jinsi utakavyokuwa umejipanga kwa ajili ya kufanyaje, ya kumtafuta Mungu, au kadri ya neema ya Mungu jinsi utakavyokuwa umeipata neema ikaa ndani yako. Kwa kwamba kwa kifupi kwamba watu wanafundishwa kimwili. Kufunga kunapoelezewa kwenye Biblia, ifunge roho. Unaweza ukafunga hata miaka 5 kama kuzini, kwamba roho yako inawaka tamaa ya kuzini. Ukiamua kwamba nimempokea Mungu kuanzia leo sizini, unaweza ukamaliza miaka 5, lakini kufunga kimwili, kiroho huwezi ukafunga miaka 5. Na ndio maana wengi wao tunabadilisha muda wa kula, unakula jioni, asubuhi hauli, na maana hujafunga sasa. Lakini Yesu alifunga siku 40 usiku na mchana hakula wala kunywa, na Musa alifunga siku 40 usiku na mchana hakula wala kunywa. Lakini leo hii na maana tunaikaidi sauti ya Mungu tukifuata mujibu wa maandiko. Lakini kumbe lugha ya Mungu alikuwa anamaanisha kwamba kinachoenda mbinguni kuhukumiwa wake inaenda roho, ifunge roho, sio mwili. Mwili hauendi mbinguni, mwili unaishi hapa duniani, unakufa, unazikwa. Kwa kwamba Mungu alikuwa anazungumza kwamba ifunge roho iache dhambi. Kwa hiyo sio kwamba maneno ni maji, kwa kwamba hakula wala kunywa, na maana kwamba unaposikiliza maneno, na maana roho umeinywesha. Kuna kiu ya uzinzi, unakuwa na kiu, na maana ukienda kutimiza, na maana roho umeinywesha, na maana umetimiza kiu. Kuna kiu ya uongo, usipoongea uongo unatamani kuongea uongo, hiyo ni kiu. Ukienda kutimiza hiyo kanuni ya kuongea uongo, tayari umeinywesha roho yako, dhamira yako, jinsi ulivyokuwa umedhamiria. Naona kwamba ukidhibiti sasa, hapo ndipo umefunga, kwamba natamani kuongea uongo, unakataa kwamba Mungu naomba unisaidie nivushe hili. Tayari hapo umefunga, na maana roho yako umeifungia kitu isiingize, na maana ukienda ukitimiza tayari imefura, roho yako umeilisha, nafsi yako umeishibisha, kwa sababu inatamani uongo, inatamani wizi. Ukienda kuibu unalizika. Na maana kwamba ukidhibiti sasa, na maana umefunga, umeifungia ili sitende dhambi. Kwa kwamba watu wanafungia kwamba kufunga kimwili, wanafunga kimwili, utakuta kwamba anafunga mpaka anapata asasi, Anafunga na kufungua fungue, hatima yake mpaka anakimbia kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu kwamba anatazamia kwamba akifunga akifungua tayari atakuwa amefunguliwa. Kumbe amefunga mwili, amekiacha chenye tatizo ambayo ni roho. Kumbuka kwamba roho anakaa katika ulimwengu wa roho na matatizo yako katika ulimwengu wa kiroho, na shetani yuko katika ulimwengu wa kiroho. Unapofunga mwili kwa sababu yeye shetani roho, huwezi ukamweza, kwa sababu yeye shetani anakuja kuidanganya roho. Akiidanganya roho tayari na mwili unaungana na roho. Akiishindwa roho na mwili ameushinda, kwa sababu mtu waga ni roho. Na ndio maana kwamba mtu akifa tunaita mwili wa marehemu, kumbe mtu ni roho. Kama roho yako imemgeukia shetani, na maana na mwili utayatimiza ya shetani. Kama roho yako imemgeukia Mungu, na mwili itayatimiza ya Mungu. Kwa kwamba inatakiwa kwamba ijitabishe roho, sio mwili. Ifunge roho kuacha dhambi. Hicho ndicho kifungo ambacho Mungu alikuwa anakimaanisha ndani ya maandiko. Hiyo ndio tafasiri kwamba watu tufunge roho. Hapo unaponisikiliza kwamba kuanzia leo usifunge mwili, mwili hauendi mbinguni. Ifunge roho yako, tafasiri ya kiroho. Ifunge roho yako kuacha dhambi. Lakini chakula kula, kinywaji kunywa, lakini ifunge roho kutenda dhambi. Basi kwa kifupi tu kwamba kwa haya basi ni changamoto ya roho wa Mungu ambaye amekuja kwamba kutufungua ili tusipotee, kwa sababu watu tumepotezwa na maandiko tukizani kwamba jinsi tunavyoyasoma basi ndivyo yalivyo. Hapana, yana maana, na maana Mungu ana lugha yake. Mungu anaweza akatumia ukuta au mtoto. Mtoto kibiblia ni imani. Sasa ukisoma mtoto kibiblia unadhani kwamba unaanza kumlea mtoto wa kimwili, kumbe Mungu anakuambia kwamba ulee imani ikiwa ndani yako. Mtoto ni imani, na mama kiroho ni kanisa, au mwanamke ni kanisa. Bwana kiroho ni mchungaji akiwa na Mungu ndani yake. Miti ni mtu, kiota ni mti, na kiota ni kanisa. Makinda ni waumini au ni watu. Kwa kwamba Mungu anatumia lugha tofauti tofauti kwa ajili ya kumfundisha mwanadamu akiwa chini ya jua, na ndio maana alifanya hivyo kwa makusudi, ili akijua kabisa kwamba yeye atakuwa anashuka, yeye Mungu, Roho wa Mungu anakaa ndani ya mtu, anatafasiri. Kwa kwamba mtazamaji popote ulipo na msikilizaji, kama umenisikiliza kwa makini, basi leo ndo kwamba tumeanza. Basi najua kabisa kwamba kwa neema ya Mungu tutaendelea siku zingine. Basi nakukaribisha tu kwamba usikomee leo kumsikiliza Mungu wa Zumaridi, basi akitoa tafasiri ya maandiko au maana ya maandiko, ili tuendelee kufunguliwa tupate kuusogelea ufalme wa mbinguni. Bila ya kupewa maana yake tutakuwa tuko nje na ufalme wa mbinguni, kwa sababu yeye Mungu ni neno. Na maana yale maandiko maana yake ndio unapata neno halisi. Ile maana ndio inakufungua, ile maana ndio inakubariki, ile maana ndio inakuinua, ile maana ndio inakutakasa. Ila kama hujapata maana yake bado hujatakaswa.
Nakushukuru mtumishi wa Mungu kwa muda wote uliokuwa nasi. Najua mtazamaji amebarikiwa kupitia kipindi hiki na kupitia maneno yako ya uzima, na atakuwa amefunguka pia. Na kukaribisha sana kwamba ukipata mwaliko wetu siku nyingine usisite. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Asante. Nakushukuru sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Zumaridi TV ambaye umetumia muda wako kuisikiliza na kuitazama Zumaridi TV katika kipindi hiki cha Maandiko Yanaua, Neno Linahuisha. Una maswali, wasiliana nasi kupitia anwani zifuatazo: email ushindi.info@gmail.com au piga simu namba jumlisha 255 784 935799. Mtazamaji wa Zumaridi TV, endelea kushiriki nasi katika mtandao kwa anwani zifuatazo: YouTube Zumaridi TV, Twitter Zumaridi News, Facebook Zumaridi News, au tembelea katika blog yetu ambayo ni zumaridinews.blogspot.com. Kutoka katika studio za Zumaridi TV zilizopo Isweni, Nyamagana, Mwanza, Tanzania. Ni mimi mtangazaji wako Teresia Faraja na kutakia baraka, amani na upendo wa Zumaridi Mfalme uwe juu yako.
Tumeuona mkono wake Mungu ukitembea katikati yetu. Tulikuwa gizani mwa shetani, lakini leo tumeiona nuru yake Mungu, Mungu wa Zumaridi, ambaye leo tuko chini yake. Tumeona karama na vipawa vilivyomo kifuani mwa.